Tunajua wote ile issue ambayo inaendelea Marekani sasa hizi kutokana na uongozi mzima wa Marekani na Trump mwenyewe kufanya mashambulizi Iran, na yule jenerali mkuu wa majeshi kutoka kule akawa amefariki, bwana anaitwa Qasem Soleimani.
Yeah. Iran. Yeah.
Ehe, na wa Iran na wenyewe wakawa wametangaza vita kwamba bwana, kwa sababu mmetuulia kiongozi wetu tuliokuwa tunamtegemea katika kila kitu kutuongozea Iran yetu, sisi wenyewe tutalipiza kisasi ambacho tusha target.
Yeah. Yeah.
Ni state 35 ambazo tayari tushazitarget kwenye mabomu tutazilipua.
Kambi za jeshi na nini.
Lakini Trump akaja juu naye akasema nimezitarget state zenu 55.
Afu akasema pia nimetoa trilioni karibia nyingi sana kwa ajili tu ya vifaa vya jeshi.
Na watu wakarejea kwenye msemo wa Tupac kwamba they got money for war but not money for feeding poor.
Yeah.
Umeona eh? Ni kwamba watu wana hela za kuwekeza kwenye vita kuliko kuwalisha maskini.
Huyo ni Tupac alisema hivyo.
Umeona bwana? Ehe. Sasa kutokana na hii issue inayoendelea kule Marekani, watu wanakuwa wanahofia kwamba Trump amehamasisha ama amesababisha vita ambayo inaenda kutokea. Hii inaitwa, wameipa jina kabisa World War 3.
Yeah. Kwa nini wameipa jina hivyo?
Umeona? Sasa baadhi ya actor na maactress pamoja na wasanii wameonyesha hisia zao
Hivi mwamba.
Yeah.
kwamba wakimshutumu Trump kwamba anataka kuwaharibia nchi yao. Mmoja ya hawa watu ni mwanadada Cardi.
Cardi B.
Aliweza kutweet akasema yeye moja kwa moja kama nchi ya Marekani itakuwa imechafuka, basi yeye atataka citizenship, yani uraia wa nchini Nigeria.
Niger kama Niger.
Moja kwa moja anaenda Nigeria. Lakini Nigeria wakatweet uongozi, yani serikali nzima, si unajuaga inakuwa ina page, wakatweet wakasema tunakukaribisha Nigeria kwa moyo mkunjufu, wewe na wenzako kama mtahitaji kuja.
Yeah.
Lakini Cardi B leo ametweet pia amesema kwamba anaelekea kumconvince Offset bwana wake wahamie pamoja Nigeria.
Aish.
Sasa kama Offset ataenda Nigeria, ina maana Migos wote wataenda Nigeria.
Travis aje Bongo? Ah, sio wote.
Hawawezi kumwacha Offset akaenda wakati ni kichwa afu ni ndugu wale.
Kwa hivyo eti kichwa fundu gani kwa hivyo aondoke eti aende Nigeria, take off aondoke amfuate yule kwa sababu tu mwanadada mmoja tu, Cardi B mmoja tu.
Alafu saizi nilichokigundua kwamba wasanii wengi wanakuja Afrika. Jana tumetoka kuzungumzia Idris Elba, naye ameenda Sierra Leone, lakini tumezungumzia pia Ludacris ambaye naye ameenda katika nchi ya mke wake Gabon.
Gabon.
Kwa hiyo Afrika tutegemea wasanii wakubwa, maakta pia wakubwa wanaweza wakaja, na itakuwa ni neema sana kwetu kwa sababu
Nilikuwa naongea na Drake ananiambia anaweza akaja wiki ijayo.
Block 89.